Bwana Yesu asifiwe. Basi mchana wa leo nimeokoka, bado Kristo ni Bwana, bado Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Amenipigania, amenilinda, amenihifadhi mimi pamoja na jamii yangu. Sio kwa sababu tunajua kujipanga, ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Tungalikuwa kama sio Mungu, huwa anasemaka tungalikuwa tumesahaulika. Kama sio neema ya Mungu, hata hakuna jina tungalikuwa tunaitwa. Lakini kwa sababu ya ushuhuda wa Mungu aliweza kutukumbuka, akatupitisha, tukaona na macho, ingine tukapitia, lakini bado Mungu akasema bado tutakuwa Kilaani mahali panaitwa Ukambani. Hatukuanzia hapa, tulianza mbali. Ndipo nasema kuwa Mungu ako na mpango mwema kwa kila mmoja. Na kusudi la Mungu ni kuwa yeye anakupenda zaidi ya vile ambavyo mwanadamu anaweza akakupenda. Yeye anasema upendo wako sio kama hauwezi ukalinganishwa na kitu chochote. Upendo wake hauna unafiki. Upendo wako unaweza ukakupa amani ambayo binadamu hawezi akakupa. Upendo wake unaweza ukakuheshimisha na mahali ambapo hupafai. Niseme nini? Bado neema ya Mungu inatosha. Na nilisema kwa sababu niliamua, tukaamua, nikasema tukaamua wakati tulikuwa tunamtafuta Mungu kwa ile pande ingine. Kuna wale ambao hawakujua ile wakati tulipoingia. Kuna mahali tulikuwa tunatafuta msaada. Na kila wakati Pastor George alikuwa anaenda akitafuta msaada. Na wakati ule msaada alikuwa anatafuta, alikuwa anatuambia ukumbuke unafaa kuenda kanisani na watoto wasikose kuenda kanisani. Lakini yeye anaenda kutafuta nini? Msaada. So bado hata kama tukiwa tunaenda ile kanisa, yeye alikuwa anajua msaada haikuwa kwa Mungu, msaada ilikuwa kwa yule mganga. Nilimwambia katika ile siku ukikuja, ukienda, ukirudi, waleti yako huko unakosa kitu ya kumsaidia katika maisha yake. Lakini tukasema bado hapo tulipitia na hatukupata msaada. Na tukapatana siku moja na Yesu ambaye anasema yeye hana ubaguzi, anakusamehe na anakurudisha mahali ambapo unafaa. Tukampata, bado ni yeye tunashikilia. Na nikasema hivi, hata kama mapito yakiwa mengi, bado nilisema nitakaa kwa nyumba ya Mungu nikimngojea. Hiyo ndio ahadi niliyotoa, hata kama yakiwa kuna yale yanakuanga mazito. Mengine yatoka kwa familia, mengine yanatoka kwa wapendwa mnaoabudu pamoja na wao, lakini nikasema bado wewe Mungu nitakushikilia mpaka tamati. Na ni ukweli nimemwona akitenda. So nataka siku ya leo tuangalie nini? Tunataka kuangalia juu ya kuomba ama about prayer. Maombi. Maombi ni nini? Maombi tumefahamu ya kwamba ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Tunapokuwa tunaongea na Mungu, tunafaa kuomba. Tunapotaka hitaji kutoka kwa Mungu, tunafaa kuomba. Tunapopata na changamoto, ni maombi tu, hatuna kitu kingine. Ndipo tunaambiwa ya kwamba kwa maombi tutayashinda. Na sasa tunapoendelea kuomba, ni nini hizi tunafaa kuomba ndipo tukapata kupata kuwa Mungu anaweza kujibu maombi yetu? Unaweza kuwa tumeomba, yes. Unaweza chukua muda mrefu umeomba, lakini unasema bado Mungu atatujibu. Lakini hapa ninataka tuangalie vitu saba ambayo utaangalia vile Mungu atajibu maombi yako. Vitu saba ambayo unaweza kupitia ili Mungu apate kujibu maombi yako. If you want your prayers to be answered, let's look for these seven things. Number one, kitu ya kwanza, pray with sincerity, not a routine. Omba kwa uaminifu, yaani omba.
Assembly kama ni siku ya Monday. Routine inamaanisha tukitoka assembly tunafaa kuingia kwa class, na kuna ile somo ambayo inafaa kuanza. Sitaanza na maths na inafaa kuanza na language. That is a routine. Kuwa kila siku mimi nikiingia kwa class nitakuwa naanza na somo la hesabu, lakini nikienda kubahatisha kuwa na sijana, mbona niliruka ile hesabu, si nianze leo na Kiingereza, sijafuata routine. So maombi sio routine. Kwa Sunday tutaingia tuombe, Wednesday tutaingia tuombe, kuna siku ya wamama tutaomba. No, tunafaa kuomba with sincerity. Yaani unaamini kuwa nitakapoomba kuna jibu ninaotarajia. Wacha tuangalie katika kitabu cha Mathayo 6 fungu ni la 5. Ukipata unaweza nisomea mtumishi Agnes. Matthew 6 verse 5. Malizie 6.
Mathayo 6 mstari ni wa 5 na wa 6, nitasoma kwa jina la Yesu. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili wakaonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Amen. So imesema tusiwe tunaingia kuomba kama wale watu wanafiki. Yaani ninataka kuomba kwa sababu ninataka Josephine anijue kuwa niliomba. Ninataka kuomba ili fulani ajue nilienda kanisani nikiomba. Unaambiwa kwamba tunafaa kuomba kwa jinsi ambayo inafaa, ni siri yako na Mungu. Kwa sababu ukiwa unatarajia hitaji, ikiwa ni mimi nataka kushare na Mama Ann, nitamwelezea. Lakini yeye saa zingine ni mwanadamu, ninaweza share na bado upate pale nje Mama Ann alienda akasema, sikia, Mama Mura alikuwa ananiambia nimwombee juu ya kitu fulani. Lakini Mungu anasema yeye, ukitaka kuwa unahitaji kuomba, ingia sirini. Maana Mungu anasema bado katika hiyo rumu ya siri yeye anapatikana.